Na tumeona juzi kijana wetu kutoka pale Pangani juzi alitekwa nyara kutoka Ol Kalou, na vilevile akaenda kutupwa huko Umasaini. Vilevile usiku wa jana tumeona vilevile wamemkamata pia mgombea wa DCP kule Ol Kalou, na wakaenda pia kumtupa kule Suswa upande wa Masai. Na tunasema tumeona juzi rais wakiwa na rais jirani hapa akiambiwa ati achukue mbokora na huyo mwingine achukue mbokora ya kupiga vijana, na tunasema Kenya ni nchi ya demokrasia, na sisi hatuwezi kuwa level moja na Tanzania, na sisi tuko katika multi-party democracy, na tungeomba kwamba katiba yetu ifuatwe taratibu ili nchi hii ikae uhuru. Watu walienda msituni Mau Mau wakapigana wakipigania uhuru wa nchi hii, na uhuru hii ni kumaliza na kupeana uhuru kutoka kwa mbeberu ambaye ni foreigner na pia mbeberu wa kujipatia mamlaka hapa nchini. Kwa hivyo katiba yetu haijui tena dictatorship, na ndivyo tunasema kama nchi ya Kenya tungetaka kuona uhuru wa kila mtu ukitendeka, na tumeona jana huko Rift Valley pale jirani ya Nakuru, vijana wa Kenya Kwanza wakimkashifu kwa matusi rais ambaye amestaafu Uhuru Muigai Kenyatta. Na tunasema hata kama rais amestaafu ni Mkenya, ana haki zake za kikatiba katika katiba yetu na ako na uhuru wa kuzungumza, na kwa hivyo hawezi kushikwa kama yeye ni mtu ambaye akistaafu hana sauti yoyote. Na tungetaka kusema watu wote Kenya wapewe heshima kulingana na katiba na kila Mkenya apewe heshima zake. Nikimalizia ni kusema leo shughuli zimefana, na ndugu yangu Maina, ile kazi umepewa ni ya kulinda nchi na umeambiwa pia uende kwa manchi. Kwa hivyo umetolewa kuwa kiongozi hapa, lakini pia umeambiwa uchukue usukani, utembee nje na uweze kutumikia ulimwengu. Yangu ni kukuambia hiyo kazi Mungu ashakupashika, ifanye na usaidie nchi ya Kenya kutoka kwa maovu, saidia Kenya kwa maombi. Hakikisha ndugu yangu Riggy G, kwa sababu unaona mara wanamwinda kama swara na timu yake wako katika nafasi nzuri, na Mungu ameendelea kuwalinda, kwa sababu inakaa ni kama nchi hii tumerudi katika zile sehemu za mkoloni mweusi. Na ningetaka kumaliza na kusema sisi kama Wakenya na Nairobi tunaomba amani, na tunaomba vijana wetu wajiondoe kwa ile vuguvugu za mangunzi, ili kama ni nchi ya Nairobi ama jiji ya Nairobi iweze kufanyika kazi, na hiyo ndio barabara tu peke yake tunaweza kuwa na ushindi wa kujivunia utawala mzuri katika nchi hii yetu ya Nairobi. Ningetaka nimwalike Senator wa Murang'a, na nikimwalika sitarudi hapa, yeye ndiye atatualikia kinara.